Mimi nikiwa mbunge, ushuru wa taka kweli utalipiwa ushuru, lakini sio kwa mtindo ambao CCM wanafanya. Nikizungumzia kuhusu wafanyabiashara, unakuta mfanyabiashara amekata leseni na kwenye leseni inaitwa service levy, ni halali kukilipa, lakini mavuno yake ni yepi? Wewe unaenda unalipa service levy. Yaani service levy kwa Kiswahili ni kodi ya huduma, ushuru wa huduma. Sasa ushuru wa huduma, unaona hizo gari zilizopaki, nenda pale kituo cha polisi, OCS akipaki gari yake pale hatoi kodi ya service levy. Ukienda wizarani, ukienda kwenye ofisi za serikali, wakipaki magari yao wanalipa ushuru. Na wauliza nyewe wananchi, wanalipa ushuru? Sasa taifa hili halijengwi na maaskari peke yake, halijengwi na wafanyakazi tu walioajiriwa, linajengwa na wakulima, bodaboda, bajaji, wavuvi, wote, sekta zote zinajenga nchi. Kwa wafanyabiashara wote mnaofanya biashara, mna maflemu yenu katika jimbo la Ilala, kama sio kulipa kabisa parking, nitapunguza ushuru. Hili jimbo lina rasilimali nyingi na vitega uchumi vingi, kodi nyingi sana, utitiri wa kodi. Bado umelipa service levy, wanakuambia ushuru wa taka. Alafu na wale wenye nyumba, kila chumba wanaenda kudai ushuru wa taka, wakati inatakiwa nyumba nzima ndio ijumulishwe kwamba inalipaje pale. Kwa hiyo kuhusu kero ya taka nitaenda kudhibiti hiyo. Mtu atalipa kero ya taka, atalipa kodi ya taka kulingana na takataka anazozalisha katika nyumba ile. Mimi hapa naongea, sio lazima uwe chama changu, lakini angalia sera za chama, angalia na utendaji wa watu wa chama. Mimi nataka kuambia, nikiwa mbunge, ile mitaro yote michafu katika jimbo langu inayopitisha maji machafu nitaichimba, kwa sababu jiji hili lina pesa, nitalitengeneza, wala watu hawatakanyaga kinyesi. Mimi ni daktari ambaye nimesoma kabisa udaktari, lakini niliona kwa sababu kule kwetu Sumbawanga jadi yetu ni dawa za tiba asili. Mimi nikachukua zile dawa ambazo babu alikuwa anazipeleka kienyeji nikaziboresha. Hapa wote tunafanya kazi, lakini asilimia kubwa tunaomba. Haijatengeneza serikali ya CCM haijatengeneza mazingira ya kwamba mtu akifanya kazi apate pesa ya kutosha. Hili nitalishughulikia ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wa manispaa. Akija mgeni mwekezaji hapa, wanampa miaka 5 ya majaribio. Lakini wewe Mtanzania ambaye unaishi chini ya kipato cha $1 kwa siku, wewe ukitaka kuona CCM ilivyo mbaya, kafungue biashara, kata leseni. Leseni hiyo unailipia, bado hujafanya kazi. Yaani wewe umeenda kukopa milioni 10 ukafungue biashara, lakini kabla hiyo milioni 10 haijaingia kwenye uzalishaji, unatakiwa ukanunue kikaratasi cha leseni. Kwa nini? Kama makampuni ya kigeni yanakuja yanapewa miaka 5 majaribio, yanasamehewa kodi, kwa nini sisi wazawa hatusamehewi ile angalau miezi 6 ya kwanza ufanye biashara? Alafu biashara yenyewe umeianzisha kwa mkopo, na ule mkopo mimi nikiingia kuwa mbunge nitawasaidia wafanyabiashara, nitawasaidia wakina mama. Unaenda unakopa mkopo, alafu huo mkopo ndio unaenda kufanya biashara. Ile biashara unaanza tu, mwezi haujaisha wanataka rejesho. Jamani, wewe umekopa leo, wateja wenyewe ndio umefungua genge leo, hivi mwezi mmoja tu utakuwa umeshapata marejesho. Leo hii zungumzia haya ya jimboni kwangu, nikiwa mbunge wa jimbo la Ilala, kodi sumbufu ambazo nina uwezo nazo katika manispaa yangu nitaenda kuzishusha. Watu walipe kadiri ya vile wanavyofanya biashara.
Barabara zote wale mnaokaa Ilala, fungu lipo, mtaenda kutekeleza. Nimetoka kuongelea umeme na nitazidi kuongea nikiwa kwenye jimbo langu, na mkinipeleka bungeni nitazidi kuipigia kelele serikali, kwa sababu wajibu wangu mimi kama mbunge ni kwenda kuisimamia serikali, ni kwenda kuikosoa serikali. Lakini mwenzetu huyu ambaye amekaa miaka 20 ameikosoa lini? Na lini mmekuta mikutano yake kwamba anakuja sasa kuwaona wananchi? Hakuna. Lakini mimi mkinipeleka bungeni, kila baada ya siku 90, miezi mitatu, nitakuwa na kikao na wananchi wangu wa Ilala. Kwa hiyo swala la mashine za EFD kwa wafanyabiashara nitaongea na mamlaka husika nikiwa mbunge, zile zigawiwe bure, maana hizo ndio zinalinda hata utoroshaji wa kodi. Sasa kwa nini sisi tununue? Lakini pia umeme watu wataletewa nguzo bure kwenye jimbo langu, lakini pia wataletewa na mita bure. Wewe kazi yako itakuwa ni kununua nyaya na kufanya wiring.